Hapa ku kitengo vitengo vya ushuru Uvira, Uvira 1 na Uvira D, tumekuja kwa sababu ya kuomba haki yetu. Tumekutana kama wakuu viongozi wa hizi vitengo viwili wanatuibia sana, wametupandishia, wametuongezea taxe sur la valeur ajoutée ambayo tunapaswa kulipa, ambayo ni taxe ambayo population njo itasubiri. Tuongeze asilimia 16 kwa bei ya vizaa vyote ambavyo tunauza, na sisi hiyo tumeikataa kwa sababu raia yetu ni raia ya chini, ni raia ya ndogo sana. Tumepigwa na mafuriko, maji imepanda, kisha maji kupanda, barabara inajengwa, tunabomoa manyumba kwa ajili ya kupenda Uvira yetu na maendeleo iwe, lakini hawa ndugu zetu wamejionyesha kama wana kiburi na hawapendi kucoopérer na sisi. Kitengo cha FEC tumekuja kuwaona, tumekwenda kwa mkuu kiongozi, kwa procureur de la République, tumekwenda kwa maire de la ville, tumeorganiser ma matinée politique nao kwa ajili ya kutafuta matinée fiscale nao kwa ajili ya kutafuta tusikilizane nini hiyo taxe, na tunawaambia watu forme, watu sensibiliser ili tucomprendre T.V.A ni nini na ile macatégorisation, vile viwango. Ulikuwa mchuuzi wa chini chini, wao wenyewe wanakuwazia kuwa kwa kiwango fulani ambacho hauko wako, na wanakanyaga sheria ambayo inamruhusu waziri wa biashara ndiye wa uchumi ndiye yeye mwenyewe anaweza kusema huyu mfanyabiashara aisha kuwa wa level wa kitengo fulani, anaweza kulipia hii taxe wala hawezi kuilipia. Lakini Uvira kwa kuona gizi tumesumbuka na mafuriko, hawa ndugu zetu wanaikaa kwenye ofisi zao, wanakuja kutupandishia bei na kuanza kutunyang'anya pesa zetu ambazo ziko kwenye mabenki. Hiyo ndiyo imetusisimua zaidi na kusema hawa vijana warudi nyumbani kwanza, watutumia ambao wengine wanapenda rais wa nchi, ambao wanapenda Uvira isonge mbele, ambao wanapenda Uvira iendelee. Watu kama hawa ndio wanatukanisha Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa nchi, kwa kupenda beba pesa, kuibia raia pesa ambazo haziendi kwa serikali. Tumesema hapana, Uvira sio fasi ambapo mtu atakuja siku ya kwanza ajipangie kama siku ya tatu atanunua gari na siku ya posho atauza nyumba kwa ajili ya kuibia watoto wa Uvira. Ile tunakatala. Mtumishi anastahili mshahara wake, lakini ubebe mshahara ambao uko tayari. Hata Yesu amesema watu watosheke na mishahara yao.
Engineer, mnaandika ya kuwa mnataka kuondoshwa kwa kiongozi wa DGI, mnamshutumu nini?
Kiongozi wa DGI, bwana mtangazaji, yeye ana kiburi, amejifanya yeye amejua, amesoma sana na ujuzi zaidi wa mambo ya biashara, kama anazidia watu. Unawazia kama wafanyabiashara wa Uvira hawakusoma au hawana watoto ambao wamesoma au hawana ujuzi wa sheria. Hiyo ndio wamejidanganya, na kwa kuwa tumekuja kumsogelea, kumuona kwa saa mingi na siku mingi, vikao tano ambao tumevifanya mbele ya muongozi wa sheria wa Uvira, mbele ya mwakilishaji wa president de la République, maire de la ville, na mbele katika salle tumefanya matinée fiscale nao, lakini hapendi kusikia na anaonesha dharau. Ndio tunasema sisi hatuwezi kucoopérer na mtu ambaye anatudharau. Aende serikali tuti, waende serikali tuletee wa receveur wengine na wa chef de centre wengine ambao tutacoopérer nao. Sisi hatukatali kulipa tax, lakini tulipe impôt yenye iko légal na yenye itaenda kumufuko ya serikali, hapana yenye itaenda mumifuko ya watu. Tulipe franga zetu saa 6, saa 11 tukukute uko nazitumia na watu ambao wasiofaa ku vilabu vya pombe, zile hatuwezi itika.